Elisha alienda kaburini na anointing yake. Elisha hakumwachia hata tone hata kidogo. Na saa zingine nina shida kwa kwani kwa Mungu hakuna justice. Niulize kama Ongaya alikuwa amekuja kuniuliza kwani kwa Mungu hakunaga haki? Unajua kama haujui Bible utaona ni kama hakuna justice kwa Mungu. Elisha aliserve. No, Elisha aliserve Elijah. Gehazi aliserve Elisha. Lakini Elisha alipata double portion, lakini Gehazi alipata leprosy. Alipata ukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Niko na swali moja tu. Na wewe uniulize swali. Swali moja. Kwa nini Gehazi hakuachiwa spirit yoyote? In fact, ile occasion kubwa alionekana after that ni wakati ule mama alikuwa amenyang'anywa vitu, aliingia. Wakati aliingia akaitwa state na mfalme. Gehazi sasa hapo ndio alitokea kuabiaga. Aliyotokea, unajua alitokea kama nani? Mzee wa nyumba 10. Mtu ambaye alikuwa anakaa na mafuta hapa, badala atokee kama mtumishi, Gehazi alitokea kama mzee wa nyumba 10. Akasema huyu mama ni wa kwetu, tunamjua, na alikuwa amefufuliwa, hakuwa na mtoto wa kijana, na akaombewa na Elisha. Alikuwa anasema, alienda akaingia kwanza, aliambiwa na mfalme, nielezee yale mambo ambayo testimony unaweza niambia ile mtumishi wa Mungu alifanya nikiwa mimi sikukuwa. Elisha akasema kulikuwa na mama hakuwa anapataka watoto, akaombewa akapata mtoto wa kijana, mtoto akakufa, Elisha akamfufua. Akiendelea mama akaingia State House. So hiyo ndio ile, from there mambo yake karatasi, hakuna karatasi nyingine inaongea kuhusu Gehazi. Unless kuwa na Gehazi mwingine wanafanana na huyo. Na alikuwa anavaa akiitwa na mfalme aende akiwa mtu mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. My friend, spirit wakati unagawa, wakati una connect, utaombewa haraka, mambo itafanyika haraka, kwa sababu sasa wewe umeamini, imani yako imeamini yale mambo tunaamini sisi zote. Lakini kama uko na imani yako wewe mwenyewe na unakaaga hapo, na kama kuna kitu Pastor John anachugaga ni hiyo, kuleta mtu ambaye si wa imani yako. Na ilitesa Joshua sana, kwa sababu aliallow watu wengine ambao sio wa imani akawaweka. So Elisha akaondoka na akaenda na mafuta. Bible inasema akiwa mwanajeshi wa Israeli alipokufa, wakiwa wamebeba mtu wao maiti, akaenda akaanguka kwa mafuta, akaenda akaanguka kwa kaburi, akagusa kaburi ya Elisha. Mwanajeshi akarudi uhai. Na Gehazi alikuwa wapi? Bwana asifiwe. Na hatukuona mahali pengine Gehazi walikosana na Elisha. Hapana, ni hapo tu. Ni hapo tu. Walipobeba maiti ikaanguka kwa kaburi ya Elisha, hiyo maiti ikarudi uhai. Kwa sababu Elisha alienda na anointing yote. Tuvitu twingine unafanya. Tuvitu twingine unafanyaga. Kuna kijana alikuwaga anaongoza praise hapa, anatoka nje anaambia watu, unasikia aje? Saa hii alikosa mpaka hawa watu wa kuongeza, hizo praise hata. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Angalia.
Mtu wa Mungu, tafadhali, si uangalie mnagawana roho na huyo mtu, eh? Tuko kwa roho moja na wewe, tuko kwa roho moja. Mtu yote ako kwa roho moja. Huwa hata huyo mtu akikufiwa huwa anafeel huyo mtu tuko na yeye, roho yake haiko sawa. Lakini kwa sababu sasa ni kuenda tu, wacha tusonge mbele. That's why unaona kuna shida, kwa sababu hatuko kwa roho moja, hatukuzaliwa kwa anga moja, tuko watu tofauti. And that's why unaona kwa waimbaji wakiingia, huyu akiiba hivi, wengine wanaiba, kila mtu anavuta na kwake, kwa sababu hawako kwa spirit moja. Kuna kitu ambaye hawajatambua inawakula. Wanaweza kuwa hakuna dhambi wamefanya, lakini mlango inafunguka, wanashindwa, hii mlango imefunguka. Nilisema hivi, waimbaji.